So over the weekend I was having a conversation, my brother, na ndugu zangu wengine ambao bado hawajaoa kama mimi.
Bachelor United.
Bachelor United.
Wanasemaje mabachela tena?
Mabachela wakasema ya kwamba Zuli, unajua kwa sababu gani hatujaoa? Wazazi wameanza ku exaggerate mambo ya dowry, mambo ya mahari. Kwa hivyo kama wazazi wameanza ku exaggerate mambo ya mahari, haina haja, kwa sababu ukifika huko tambua, oh, mtoto wangu sijui nimemsomesha sijui nini, ndio ukifika pale unapigwa milioni 1, ukifika pale unapigwa 500,000. Wanasema ya kwamba, na ni watoto wa kiume, wakasema Zuli, si hata mimi mzazi wangu amenifundisha, mbona nikifika kwa mtoto wa kike lazima nitoe 500,000? For what? So parents are exaggerating the dowry and I agreed with them ya kwamba ni ukweli, wazazi muna exaggerate mambo ya mahari, dowry. Hata ikiwezekana wakipendana wapatieni tu baraka zenu waende waoane.
Ah, unajua dowry, okay, mi nitasema hivi, mara nyingi ina ni for appreciating.
Appreciating what?
Yani unacheki kwenda kuchukua kitu, maana nini?
Hapana.
Ingekuwa ni hivyo basi tungefanyaje? Yule mtoto wa kike naye angekwambia njoo kwa nyumba ya mamangu na babangu tukae hapa, lakini wewe ndio utamchukua pale uende naye, uende hata labda ukamweke kwa nyumba ya mamako na babako.
Tena unamchukua umpeleke kwako.
Si ndio? Si ndio?
Unajua?
Kwa hivyo inamaanisha kwamba you have to appreciate taking. Ni kama uchukue maembe sokoni uende nayo kwako, utasema si lazima ununue pale, si ati kwamba unanunua pase kwa huyu mtoto wa kike ama kwenda kuoa.
Hakuna cha appreciation. Kwanza mi hata ukiniuliza ndugu yangu, let's do away with dowry. Wakipendana waache wapendane, waende wakae pamoja.
Hey. Wajua mwacha mila mtumwa kwanza.
Hapana.
Alafu dowry sijui upande mwingine, lakini kwa upande wa Kiislamu pia upo. Lakini kwa upande wa Kiislamu sana sana ni yule mdada mwenyewe ye husema anataka kitu gani. Sometimes anaweza sema anataka tu kitanda peke yake ama anataka tu kitabu kile cha Quran peke yake. Hii ya nini ni culture ya Kiafrika hii ya kupeana ng'ombe, mbuzi ambao pia naiona ni nzuri, inaleta ule utamu utamu wetu kwa culture yani.
Ah, si nzuri. Hakuna cha utamu Hapana.
Yani wewe uende hata ukachukue tu mtoto wa kike, ingekuwa ni hivyo basi kila mtu angetaka kuoa achukue labda Karen Nyamu, lakini ukiangalia Karen Nyamu unasema simuwezi ule mahari yake itakuwaje? Unachukua yani ikuwa tu yani kambe inatufanya tutie bidii pia kama watoto wa kiume.
Karen Nyamu mmependana? Ndio. Kama mmependana, endeni muishi, tunawapatia baraka zetu. Tunakuuliza msikilizaji, do you think kuna need ya kuwa na dowry?
Yes.
Kuna umuhimu wa kuwa na mahari? Mi naona kwamba hakuna umuhimu wowote. 0719 012 700, that is our number ya kuweza kuzungumza nasi. Hello, good morning, tubonge.
Tatu shua,
Yes sir.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Bila shaka ni Mose kutoka Elgeyo Marakwet upande wa Kombati.
Yes Mose, ehe.
Mahari imekuwa shida kwa kweli, ndio maana vijana wameona kutoa kwa sababu mimi nilileta bibi yangu kutoka Baringo kutaka kutoka kujua kwamba bibi ni expensive kuende upande wa Baringo. Sasa wamefanya mahari ikuwe biashara.
Watu wamefanya mahari kuwe biashara. Thank you so much my brother, tuko mbele pamoja. Hello, good morning. Hello, good morning.
Hello, good morning. Habari yenu Tatushua?
Safi kabisa. Nani huyu? Dan.
Mimi ni machinery mwenyewe Turkana County.
Karibu sana.
Mimi nasema hivi, vijana wamekuwa wavivu. Hiyo kitu imetoka kitambo.
Yes.
Sasa inakuwaje mfike katikati, unataka kitu mzuri na hutaki kugaramika?
Sintagaramika.
Chukua ile ya bure.
Nenda huko ukachukua huko kushagonda ni ndani ya bure.
Kwani mimi nikimchukua Esther Kirong nimlishe mpaka ile siku atakufa?
Ah, ah, unajua nini?
Sasa ni bure.
Umemwona Esther Kirong ndio huyo amefundishwa na wazazi wake.
Kwani mimi sijafundishwa mimi sijafundishwa?
Amepata kibarua ndio kile. Umefundishwa, si ndio?
Eh.
Umempenda wewe, umemtaka. Unataka kumtoa kwa wazazi wake. Hawajasema kwamba hatumtaki hapa. Appreciate hata kidogo. Yaani ile mahari haijawekwa kwamba ati wanakuuzia. No, ni appreciators kwamba mmeniwekea mtoto vizuri na sasa hivi anaenda kuwa mama wa watoto wangu.
Hapana.
Watoto wangu watafaidika kwa sababu ya yale malezi mliompatia mtoto huyu.
No. Mimi Esther Kirong tamlisha mpaka ile siku atakufa.
Okay.
Sasa Ah, Esther.
hatukatai. Lakini sasa kwa mfano
Kuna haja ya kukulipia mahari, Esther, na mimi tumependana. Wewe wazazi wako wamekufundisha na mimi wamenifundisha. Nawapatia mahari kwa nini? Kwani nakununua, Esther?
Hauninunui. Lakini Unasema tu asante.
Nakununua.
Yes.
Asante ya nini?
Wajua mimi nakuja kuishi kwako. Faida zote ni zako.
Unapikiwa.
Yaani kila kitu, mshahara wangu kama niko nayo ni wako.
Bado pale pale.
Sasa unasema tu asante.
Hapana. Asante ya nini?
Si ndio?
Basi pia wewe sema asante, Esther.
Lakini subiri wakati nitakufa ndo utajua. Eh?
Mimi nakwambia ni Zuli, kama hutaki kulipa mahari, kuwa Muhindi.
Hello, good morning.
Morning tu bwana, wewe ni kijana mdogo Andrew Murang'a.
Eh, kijana mdogo.
Sasa mimi naweza sema hivi. Iwapo kuna nini maafikiano mzuri hapo ni sawa, lakini wazazi wasiharakishe vile, hali yenyewe ni mbaya.
Asante.
Unaona ni makubaliano, nimekubaliana sana na ndugu.
Okay.
Makubaliano, maelewano, maana pale huwa kuna dowry negotiations ambao wazee watakutana ni hivi na hivi na hivi. So wazee ambao utawapeleka hakikisha hutagongwa sana pia.
Okay.
Kwa sababu pia lazima vitu na ni culture, unaelewa? Hizi tamaduni zetu. Mwacha mila pia mtumwa. Yaani ina raha yake tu ndugu yangu. Ina utamu wake tu fulani hivi yani. Mpaka mwenyewe ukienda na ule mtoto amekuwa mke wako, anakutii maana anaona angalau uli appreciate vizuri kwetu.
Wacha mimi nitafute Muhindi basi. Unajua kwa Wahindi ni tofauti. Mwanaume ndo analipiwa mahari.
Bana we.
Wacha nitafute
vya bure huyu.